Moja ya vitu ambavyo vinaangaliwa pia ni utoaji wa huduma za kijamii. Huduma hizi ziko nyingi tu, mathalan hata swala la upatikanaji wa maji safi na salama ni kati ya vitu ambavyo wagombea mbalimbali wanavinadi huko, na ni moja ya vitu ambavyo tunaviangalia asubuhi ya leo katika sekta nzima ya upatikanaji wa maji hapa nchini. Na katika hili tunaangalia mchango wa ATAWAS. ATAWAS ni taasisi ambayo inajishughulisha na usimamizi wa masuala ya maji hapa nchini, na katika kuliangalia kwa mapana yake tumemwalika Constantine Chiwaligo ambaye ni mtendaji mkuu wa taasisi ya ATAWAS. Karibu sana Constantine, na tunashukuru kwa naye asubuhi hii.
Asante sana. Asante sana.
Tunaposema kwamba nyinyi mnashughulika na usimamizi wa masuala ya maji, kipi hasa kilichopo katika usimamizi huo mnaofanya nyinyi?
Ya, tunachofanya sisi sio kusimamia hasa hasa, lakini sisi tunachofanya ni kuwaleta wadau wa maji pamoja.
Ndio.
Ni taasisi ambayo taasisi ya wasambazaji maji nchini ambayo kazi yake kubwa ni kuwaleta wadau wote pamoja, sababu ina wanachama. Kwa wanachama wake ni pamoja na mamlaka za maji, pamoja na makampuni mbalimbali ambayo yanahusika kwa njia moja au nyingine katika masuala fulani ya usambazaji wa maji, kwa sababu unapozungumzia swala la usambazaji wa maji sio tu kupeleka maji kwa mteja au kupeleka maji nani bombani au majumbani au viwandani, lakini ni swala zima kuanzia huku mwanzo, masuala ya vyanzo vya maji, utengenezaji wa mabomba wa maji, uuzaji wa vifaa vya maji pamoja na usambazaji wa vifaa vya maji. Wale wote ni wadau wa maji. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la taasisi ya wasambazaji maji, kidogo ni swala pana, linahusisha kuanzia mamlaka za maji hadi mtu mmoja mmoja. Kwa sababu
Katika utendaji kazi wenu mnafanya kazi na wizara yenye ya maji ambayo inasimamia masuala yote haya ya upatikanaji wa huduma hii. Na ni kwa namna gani sasa nyinyi mnahakikisha kwamba hizi mamlaka zinaenda kutimiza majukumu yake na yale malengo yanayotarajiwa upatikanaji wa huduma hizi za maji kwa wananchi?
Ya, kama ulivyosema tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Maji, na kuna kitu chochote ambacho tunakifanya bila baraka ya Wizara ya Maji, kwa sababu ni kwa ajili ya kuboresha huduma za maji nchini. Sasa tunachofanya sisi ni mojawapo ni kujengea uwezo mamlaka za maji, kujengea uwezo watu mbalimbali nani wanaohusiana na usambazaji wa maji. Kwa mfano, hivi karibuni tu tulikuwa tunatoa mafunzo kwa wasoma mita. Tulikuwa tunatoa mafunzo kwa wasoma mita mamlaka ya maji Mwanza, tukaenda kutoa mafunzo kwa wasoma mita mamlaka ya maji Arusha. Lakini ndio maana tukasema okay, nimewaita wasoma mita ili watu waweze kuelewa. Lakini sasa hivi wale hatuwaiti wasoma mita, tunawaita wasaidizi wa biashara au tunaweza kusema wasaidizi wa mauzo.
Okay.
Na swala zima la kuwajengea uwezo wasoma mita, hiyo kwa Kiingereza tulikuwa tunaita effective meter reading, yani usomaji mita kiusahihi. Sasa usomaji mita kiusahihi ni topic ambayo tulianzisha kupitia kongamano la maji ambalo tunalifanya kila mwaka, mkutano mkuu wa maji ambao tunafanya kila mwaka unaita Annual Water Conference AWAC. Kule kulikuwa na kitu kinaitwa skills competition. Sasa ile skills competition ni mashindano ya ujuzi ya wasoma mita ambao tulifanyia Zanzibar. Sasa tulipofanya kule Zanzibar, ikaonekana wakati tunafanya yale mashindano, of course, ilionekana kwamba wasoma mita kuna changamoto pamoja na ujuzi. Wengine wanaweza sana, lakini wengine hawajui maana nzima ya usomaji wa mita. Wanachojua tu ni kwamba labda ni kwenda kusoma mita, unasoma mita halafu unaandika, unapeleka ofisini kwamba mteja huyu katumia maji kiasi hiki.
Kiasi fulani.
Kwa hiyo tukaibuka na hiyo kwamba okay, sasa nadhani hii inatakiwa kuwa ndo topic ambayo tunatakiwa tuwajengee uwezo mamlaka za maji mbalimbali, hasa hasa tuanze kwa wasoma mita ambao sasa wale wasoma mita ndo wanakutana zaidi na wateja, na wale ndo wanatoa picha halisi ya huduma ya maji au mamlaka ya maji. Kwa hiyo ukiona mamlaka ya maji inafanya vizuri, inaonekana inafanya vizuri, chanzo ni yule anayekwenda kusoma mita, kwa sababu ndo anakutana na mteja pamoja labda na yule fundi. Kwa hiyo tulianzisha mafunzo ya wasomaji wa mita ambayo tumefanya na tunaendelea kuyafanya. Sasa kwa hiyo sasa mafunzo tunapozungumzia effective meter reading au usomaji sahihi wa mita ni Imezunguka na mambo mengi sana. Pamoja tunapozungumzia usomaji wa mita tunazungumzia ni pamoja na kuangalia matumizi ya mteja kama ni sahihi. Je, mteja sio kwamba anatumia maji sana kuliko inavyotakiwa, au mteja labda anapata hasara, au je mamlaka ya maji labda inapata hasara, au je kuna uvujaji wa maji. Yani katika ni swala zima vile vile la kuzuia upotevu wa maji na vile vile na kuongeza mapato ya mamlaka za maji.
Za mamlaka za maji.
Kwa hiyo ndo tumeanza kufanya. Kwa hiyo ni pamoja na kwa kuwajengea uwezo. Lakini pia tunapokuwa tunaleta wadau wa maji pamoja, tunatumia mara nyingi kila mwaka kama nilivyokuambia, tunakuwa na hii Annual Water Conference, kongamano la maji la mwaka, ambapo mwaka huu tunalifanya pale Dodoma.
Ndio.
Tutakuwa na Annual Water Conference 2020 pale Dodoma mjini. Itafanyika pale kwenye ukumbi wa St. Gaspar Hotel. Sasa pale wadau wa maji wanakuja pamoja. Watu wanaohusika na makampuni yanayohusika na kusambaza bidhaa zinazohusiana na maji watakuja pale. Researchers wa maji watakuja pale. Mamlaka za maji nchini, wakurugenzi, watu wa manunuzi, watu wa finance, yani watu wa mahesabu na watu wanaohusiana na masuala ya kitaalamu, technical departments, wote watakuja pale. Tutakuwa na watu kama zaidi ya 400 hivi, ambapo tutakuwa ni kongamano kubwa sana ambalo litafanyika pale Dodoma. Sasa pale tunapowaleta wale wadau wa maji pamoja, wanabadilishana mawazo na kupeana ujuzi, na kutakuwa na matukio mengi mengi. Sasa tunapotoka pale tunaenda sasa na kitu kingine, tunaenda kuendelea kuwajengea uwezo kwenye masuala ya upatikanaji wa fedha ili kukamilisha miradi ya maji. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema, kwa Kiingereza inasema innovative financing approach for water projects to uphold middle income economy. Kwa nini nimesema to uphold middle income economy? Kama unavyojua, serikali imejitahidi sana mpaka sasa hivi, hata kabla ya mwaka 2025 tumeshafikia uchumi wa kati. Sasa je, sekta ya maji inajikita vipi kuhakikisha kwamba uchumi wa kati inasapoti uchumi wa kati, yani inamsapoti Mheshimiwa Rais na juhudi zake za kuinua uchumi, lakini vile vile inaleta mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika kuweza kupata rasilimali au kuweza kupata fedha ambazo zinaweza zikasaidia kuendeleza miradi ya maji nchini. Kwa hiyo tunaenda kuwajengea uwezo, uwezekano wa upatikanaji wa fedha pamoja na rasilimali kwa ajili ya ziweze kuendesha mamlaka, kwa sababu sasa hivi kuna mbinu ambazo zimezoeleka.
Ili zijiendeshe zenyewe hizo mamlaka.
Kuna mbinu ambao watu wameshazoea, labda government grant, yani serikali inatoa nani kwa ajili ya inatoa fedha na rasilimali kwa ajili ya kuendeleza miradi ya maji. Waishazoea donor fund, lakini sasa afu wengine wameshazoea labda bank loan, yani zile
Upatikanaji wa mikopo hiyo
mikopo ya kutoka benki. Ndio hizo tu mbinu ambazo watu wengine. Lakini sasa wataalamu ambao wanakuja kuanza kujengea uwezo hizi mamlaka za maji, kujaribu kuwaelekeza njia nyingine mbalimbali ambazo mamlaka za maji zinaweza zikatumia ili kupata fedha kwa ajili ya kuendesha miradi ya maji.
kujiendesha zenyewe. Katika dhana ya kujengea uwezo hizi mamlaka za maji, ni kwa namna gani mnalitazama pia swala la upotevu wa maji, kwa sababu limekuwa likishuhudiwa na watu tumekuwa tukisikia mamlaka pia zikilalamika mara nyingi kwamba upotevu wa maji umekuwa bado unajitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini?
Ya, ni kweli swala la upotevu wa maji na lenyewe tumeliangalia katika hili swala la kuwajengea uwezo, kwa sababu katika huu mradi ambao tunaenda kufanya sasa hivi ambao tunaita AWAC project, Annual Water Conference, tunatumia Annual Water Conference katika kwa nani. Phase ya kwanza hii nani ya kwanza tutafanya katika swala zima la upatikanaji wa fedha, lakini phase ya pili itakuwa inahusiana na masuala ya kuongeza mapato katika miradi ya maji. Sasa mapato ili yaweze kuongezeka ni pamoja na kuleta mbinu za kuzuia upotevu wa maji. Kwa hiyo katika swala la kuwajengea uwezo vile vile tutakuja na topic ambayo inahusiana na swala la kuzuia Upotevu wa maji, mbinu gani zitumike, kama kuna solutions ambazo zipo huko duniani zinatumika. Tutaleta wataalamu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambao hawatakuja tu na zile nadharia kwamba maji ili yasipotee fanya hivi fanya hivi, lakini watakuja na solution kabisa kwamba bwana, solution hii hapa ndo inafaa kutumika kwa ajili ya kuzuia upotevu wa maji.
Wa maji.
Kwa kufanya hivyo sasa, ukizuia upotevu wa maji ndipo sasa hata mapato ya mamlaka yanaweza yakapanda, kwa sababu maji yote ambayo yatazalishwa yataenda kumfikia mtumiaji. Na kama kila mtumiaji atalipa maji yake vizuri, basi nadhani hata mapato yataongezeka, lakini vile vile hata gharama za maji zinaweza zikapungua kama hakuna maji yanayopotea. Ukumbuke kwamba yale maji yanayopotea yamezalishwa na gharama zilitumika kuzalisha hayo maji.
Ndio.
Sasa kama zile gharama lazima zirudi, lazima ziwe covered. Sasa zinawezaje kuwa covered? Maanake ni kwamba unaweza kukuta labda, ndio maana bei za maji, sitaki kusema kwamba bei za maji ziko juu, lakini inaweza ikasababisha hata bei ya maji ikawa juu, kwa sababu maji yote yanayopotea na hela ambayo imetumika kuzalisha yale maji inatakiwa irudi ili maji mengine yaendelee kuzalishwa, wananchi waweze kupata maji.
Yes. Katika hili la usalama kwa maana ya upatikanaji wa maji na utunzaji wa maji yenyewe kwamba yasipotee, kuna eneo lingine ambapo pia limekuwa likitazama katika upatikanaji wa maji hapa nchini, kwa maana kwamba tunao wananchi ambao wao ni wanufaika wa yale maji yanayozalishwa na yanawafikia, lakini maji yale yanatoka katika maeneo mbalimbali, kuna vyanzo vya maji yenyewe. Ni kwa namna gani mnajiweka karibu na wananchi kuhakikisha kwamba hawa ambao ni wanufaika wa maji wanakuwa ndio walinzi wa kwanza wa kutunza vile vyanzo vya maji vyenyewe?
Yes, kuna vikundi au kuna vyama, kuna zile sehemu ambazo kuna vyanzo vya maji ziko vikundi maalum ambavyo vinahusika na ulindaji wa maji, na hiyo vinahusisha hasa wale wanaoishi katika yale mazingira ambapo kuna vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunatoa elimu kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinakuwa haviharibiwi. Hiyo ni moja ya sehemu ya kuwajengea uwezo. Kwa hiyo tunaposema tunawajengea uwezo, sio tunawajengea uwezo tu labda hizi mamlaka za maji basi, lakini tunakwenda moja kwa moja hadi kwa wale ambao wanaishi kwenye vyanzo vya maji kuhakikisha kwamba tunawapa elimu na inaonyesha umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashirikisha ipasavyo na tunawajengea uwezo.
Ni upatikanaji wa huduma za maji zenyewe sasa mnauona huko katika kiwango gani? Kwa sababu tunafahamu moja ya juhudi ambazo zimekuwa zinafanywa na serikali na hata kuhakikisha kwamba maji yanawafikia ni ile kwamba kila mwananchi apate huduma ya maji bila kutembea umbali mrefu kupata huduma ile. Na wakati fulani tuliambiwa kwamba mpango wa serikali ni kumtua mama ndoo. Yote ni katika jitihada za kuona kwamba yale maji yanapatikana kwa urahisi na kwa ukaribu kwa wananchi. Lakini nyinyi kwa sababu ni mko katika wadau hawa na usimamizi huu wa upatikanaji wa maji, mnafikiri kiwango cha upatikanaji wake kinatosha ama juhudi iwekwe wapi zaidi ili wananchi wawe karibu na huduma ya maji na wapate maji safi na salama kama inavyopangwa iwe?
Yeah. Serikali mpaka sasa hivi imejitahidi sana. Ukiangalia upatikanaji wa maji miaka michache iliyopita ulikuwa uko chini sana. Lakini sasa hivi nadhani wewe mwenyewe ni shahidi, unaweza ukaona hata tu hapa Dar es Salaam maji yanapatikana kwa wingi sana tofauti na zamani. Lakini hata hivyo tunajua kwamba serikali haijakoma wala haijaacha kuendeleza juhudi za upatikanaji wa maji. Kuna juhudi kubwa ambazo zinaendelea kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa kila mtu, tena kwa kiwango, kwa gharama za chini. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa sisi tunapokwenda kufanya huu uwezeshaji au tunaenda kufanya ujengaji wa uwezo kwa mamlaka za maji pamoja na wadau mbalimbali wa maji, ni katika kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba sasa tunataka tumtue mama ndoo ya maji kichwani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe mwenyewe unaona maji yapo kwa wingi na serikali unaona inavyosisitiza swala zima la upatikanaji wa maji.
Sasa ATAWAS, toka uwepo wenu katika masuala haya ya maji, ni kipi ambacho mnajivunia na kuona kwamba katika hili sisi tumechangia nafasi kubwa katika upatikanaji huu wa maji tunaozungumzia hapa nchini?
Yeah, kwa sababu tunashirikiana sana na wadau wa maji.
Kwa hiyo tunachoweza kujivunia ni kwamba tumekuwa mstari wa mbele katika kuwaleta wadau wa maji pamoja, pamoja na kuwajengea uwezo, pamoja na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya maji. Kwa hiyo tunachoweza kujivunia, tuna mchango kwa sababu tumekuwa tukishiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zinaandaliwa na Wizara ya Maji kwa ajili ya kuondoa tatizo la maji. Kwa mfano tumeshiriki katika kutunga sera ya maji na juzi juzi tu hapa tulikuwa pale Morogoro, tulikuwa tunaipitia sera ya maji ili tuweze kutoa sera ya maji mpya, na tumetoa mchango wetu mkubwa tu, na huwa tunaalikwa na wizara katika matukio mbalimbali, mikutano na shughuli mbalimbali ambazo sisi kama ATAWAS tunatoa mchango wetu sana. Tunajihusisha na mambo mengi. Kwa mfano katika masuala ya upatikanaji wa maji tunafanya kitu kinaitwa standard promotion. Katika standard promotion ambayo tunafanya, yani tunachofanya ni kwamba sisi hatusimamii standard, lakini tunafanya standard promotion kwa maana ya kwamba tunahakikisha kwamba zile standards, vile viwango vya utoaji wa huduma za maji nchini basi vifuatwe. Sasa tuna promote labda kwa mfano hivi tumeshatengeneza chapisho ambalo linaitwa Standard Operating Procedure. Standard Operating Procedure. Kwa Standard Operating Procedure inaonyesha ni procedure gani au taratibu gani zifuatwe katika kufanya shughuli mbalimbali za maji. Na hilo chapisho lipo tayari, na kwenye hii Annual Water Conference ya mwaka 2020 ambayo itafanyika Dodoma, tutaenda kuna nini? Tutaenda kuzigawa kwenye mamlaka za maji ili ziende kwenda kutumia. Huo na wenyewe ni mchango ambao tunaweza tukajivunia. Kwa na shughuli nyingine nyingi tu ambazo nikisema kuzitaja hapa zitachukua muda mrefu. Lakini hata ukija kuangalia tulivyoanzisha swala la skills competition, mashindano ya ujuzi katika ili kongamano la maji ambalo linafanya. Kwa mfano mwaka 2018 tulifanya shindano la ujuzi wa uunganishwaji wa maji majumbani, lilifanyika kule Mwanza. Sasa hiyo moja ni pamoja ni katika kupromote ile standard, katika kupromote sijui kwa Kiswahili, lakini kupromote ile standard ya utoaji wa huduma ya maji iweze kuwa juu. Mwaka jana tulifanya Zanzibar pale hiyo skills competition ya usomaji wa mita ambayo vile vile imekwenda kuwajengea uwezo wasoma mita. Na mwaka huu tutakuwa na shindano jingine hasa hasa kwenye masuala ya ubora wa maji. Kwenye masuala ya ubora wa maji kutakuwa na shindano litafanyika pale. Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo tunajivunia. Vile vile mwaka huu tumeongeza kitu kingine, tutakuwa na kwenye ile Our Week kutakuwa na masuala ya innovations. Manake kwamba tutaita wale innovators kwenye mamlaka, wabunifu wa mambo mbalimbali ambao wanaweza wakaja na teknolojia, wakaja na ujuzi mbalimbali ambao unasaidia katika kutatua tatizo la maji au katika kuongeza ufanisi katika utoaji wa maji.
Wabunifu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nitumie tu fursa hii kuambia bana, kama wapo wako tayari, wapo ambao wabunifu wako tayari kwenye masuala ya utoaji wa huduma za maji, wajitokeze kwa wingi, waje kuonesha ubunifu wao, na pale kutakuwa na watu wengi ambao watakuja kuangalia yale maonesho, ambapo sasa tunaweza tukaongeza zaidi ufanisi kwenye utoaji wa huduma ya maji.
Sasa tumalize na hili, mnaiona Tanzania yenye upatikanaji wa huduma za maji safi na salama ama safari bado ni ndefu?
Tunaiona na we mwenyewe nadhani unaona, we mwenyewe ni shahidi, unaona jinsi serikali ambavyo inapambana kwenye masuala mbalimbali. Ukiachana na masuala miundombinu ambayo inajengwa, kama unavyoona kwamba masuala ya standard gauge zinavyojengwa na viwanja vya ndege, ndege zinavyonunuliwa pamoja na Stiegler's Gorge. Lakini juhudi hizo hizo zipo kwenye swala la upatikanaji wa maji. Naamini ndani ya muda mfupi tunaenda kuiona Tanzania ambayo haina tatizo kabisa la upatikanaji wa maji. Na kila Mtanzania atapata maji safi na maji safi na salama na kwa gharama nafuu.
Tunashukuru sana kwa nafasi yako na maelezo hayo aliyotupatia katika kipindi cha Morning Trumpet. Huyu ni Constantine Waligo, yeye ni mtendaji mkuu wa taasisi ya ATAWAS, ni moja ya wadau ambao wanashiriki katika juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba huduma za upatikanaji maji safi na salama zinapatikana hapa nchini na wakifanya kazi chini ya Wizara ya Maji. Tutarejea hivi punde katika Morning Trumpet. Mimi ni Raymond Nyamwihula.